Mfalme. Haiwezekani nile na nguruwe mahali hapa. Ilikuja, Biblia inasema akazingatia moyoni mwake. Maanake ufahamu ulimrejea. Mimi ni nani? Kwanza ufahamu ulifanyaje? Ulimrejea. Yeye ni nani? Ufahamu ulipomrejea ndio ukampeleka hatua ya pili, kutaka kuwa vile yeye alivyo. Hii ni kitu la muhimu mno, vinginevyo tutakuwa tunasali na shetani hana shida na watu kusali, hana problem. As long as unabaki pale ulipo, hana tatizo. Sasa hapa amekosea njia. Haleluya. Nasema hapa amekosea njia. Kila engo alikojificha kwa msaada wa Roho Mtakatifu kutamulika. Haleluya. Na mchana wa leo hamu naibua shauku mpya ya kutaka uende kiwango kingine. Kama unakubali na mimi, mpe Yesu makofi. Haleluya. Inaanza shauku hii, haina jinsia, haina umri, haina uwezo, haina elimu, haina network. Ni ikija ilifanya kwa vijana. Haleluya. Ufahamu ulimkuta Daudi akiwa msituni na kondoo 12 wa baba yake. Akiwa kijana mdogo miaka 12 ikagonga. Haleluya. Kwamba yuko Mungu wa Israeli, yuko Bwana wa majeshi. Akakaa kwa Mungu akamhudumia Daudi kama kwa kulingana na shauku aliyokuwa nayo, kulingana na jinsi alivyomtaka akiwa msituni. Kwa hiyo hii haina kwamba niko wapi, nina umri gani, hapana. Pokea ufahamu huu na shauku katika jina la Yesu. Haleluya. Ya kusogea mbele, shauku ya kusogea, shauku ya kukutana na kiwango kingine. Mungu ajidhihirishe kwako kiwango kingine. Haleluya. Mungu hawezi kukutenga na rafiki zako. Biblia inasema yeye hukutenga na adui. Haleluya. Wewe Mungu anakutenga na hakutengi na rafiki zako, anakutenga na adui zako. Chochote ambacho umekikubali is your friend. Umeshakifanya kuwa rafiki. Haleluya. Kuna watu magonjwa wamefanya kuwa rafiki. Ngoja ndio hivyo. Kwa nini? Ame give in. Kaamini neno la Mungu, akafikia tu akaona kama haina maana, akaanza mwenyewe ku give in, kuingia kwenye kusema sawa sawa na unapowaza au kusema sawa sawa na tatizo lililopo tayari umelifanya ile tatizo kuwa rafiki yako. Ukianza kusema au kuwaza sawa sawa na tatizo lilo nalo na sio sawa sawa na lilo la nani? La Mungu, tayari umeshalifanya hilo tatizo kuwa, umelitengenezea makao, umelihalalisha liwepo. Mchana wa leo kila kilichohalalishwa na wewe kwa kujua au kwa kutokujua, ninakiamuru mimi na wewe tushirikiane kuking'oa. In the name of Jesus, wewe uko juu, umedisainiwa kuwa juu. Haleluya. Umeketishwa pamoja na Kristo juu sana ya falme, viti, mamlaka, enzi na utukufu. Pokea neema ya kuwa hivyo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Akasema nitarudi kwa Baba. Nitarudi, manake nitarudi kwenye chanzo changu. Na original mimi ni nani? Nitarudi kule. Mchana wa leo wewe ukishirikiana na Roho Mtakatifu na neno la Mungu urejee kwenye ile nafasi ambayo Mungu anasema wewe ndiwe. Urejeshwe. Haleluya. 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 Kipo kiwango kipya cha uhuru mchana leo. Tunazungumza kusikia Mungu, kusikia Mungu, kusikia Mungu, kusikia Mungu. Lakini Roho Mungu amekuwa akiniambia pia wakati mwingine huwezi kusikia Mungu kama bado kuna miungu mingine, kama bado uko connected na miungu. Mungu huzungumza kupitia madhabahu. Mungu huwa ana mahali. Unajua Mungu, God is disciplined. Kama ambavyo mmesema kwenye Sunday school, wana wa Mungu ni wa utaratibu. Mungu wote mmesema vizuri. Utaratibu maana yake ni nidhamu. Sifa mojawapo ya Mungu, ana nidhamu. Mwambie jirani yako Mungu ana nidhamu. Haleluya. Na hazungumzi popote na kwa mtu yoyote na mahali popote, hapana. Mtu mwenye Wote afu yuko na kila mtu. Huyo mtu pia ana mtu mwenye nidhamu. Haleluya, ana utaratibu. Sema ana utaratibu. Kuna mahali kulingana na yeye alivyo na kile anachokifanya, kuna mahali huwezi kumkuta. Sio kuna mtu ananielewa? Haleluya. Haleluya. Anaweza akapita lakini hayupo pale. Na kuna aina ya watu wengine huwezi kumkuta na huwezi kumkuta. Sisi watu tunakaa mjini kule. Kabla serikali haijahamia Dodoma, serikali yote ilikuwa Dar es Salaam. Wote toka enzi za Nyerere, sehemu kubwa ya serikali yote toka mwanzo wa Nyerere mpaka wanaishi wapi? Wengi wanaishi Dar es Salaam. Lakini ni nadra. Ni nadra ukatembea ukakutana, yani ukasema hey, huyu hapa katibu mkuu mstaafu, huyu hapa sijui mkurugenzi wa nini. Ni nadra mpaka kwa wanasema hivi hao wanaishi wapi? Lakini wamo, sema wamo. Ina maana wanaishi kwa nidhamu. Sio kuna mtu ananielewa. Yaani huwezi kukutana wanashangaa kwamba huyo ila watu wanaingia sokoni mle masoko yale Kariakoo labda ya mjini huko si watu. Lakini kuna watu ambao wao wanapaswa kuona nao, wanaonana nao kila siku. Pale wanapohitaji kwenda wanaenda kila siku. Lakini mtu ambaye hahusiki, ambaye hahusiani nao na nini, hawezi kuwaona.